Polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kuvamia makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo yaliyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam na kuzuia mkutano wa kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe aliyokuwa ufanye leo Ijumaa Agosti 16, 2019 na wanahabari ofisini hapo. Global TV tumemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Musa Taibu na amezungumza sababu zilizofanya kuzuia mkutano huo.
Kwanza hawakutoa notice ya kufanya mkutano huo kwetu, kutunotify kufanya hilo.
Ndio.
Kama ulivyosema mkutano, hatuna taarifa na mkutano huo. Kwa hiyo kuruhusu uendelee, maanake ni kwamba tutakuwa tumebariki hata jambo lolote ambalo labda yawezekana likawa halina msingi likatamkwa, au jambo lolote ambalo labda ni kinyume na sheria likatamkwa. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumezuia, tukasema ni vyema usifanyike.
Lakini pengine wakitoa labda taarifa ya kwamba wanahitaji kufanya, mnaweza mkawapa sasa uhuru wao kufanya mkutano.
Kutegemea wanataka kuzungumza nini, kwa sababu lazima ueleze kitu ambacho unategemea kukizungumza, ukiwaambie. Ukiona kwamba kinastahili basi
Na kile ambacho walitaka kukizungumza walikuwa tayari wameshakiainisha kwamba wanataka kuzungumzia kuhusu mkutano wa SADC.
Hayo wametamka hivyo, lakini mimi sikuwa na taarifa hizo, mbali na kubaini kwenye tangazo ambalo walilirusha kwenye mtandao. Lakini nilikuwa na shida naye mimi kuonana naye ni Zitto Kabwe, mwenyekiti wa chama hicho, ili niweze kuongea kuweza kuonekana, mbali na kumpata kwenye simu. Lakini kwa sasa na taarifa, nimepata taarifa kwamba amepata mapumziko madogo hospitalini na kwamba akitoka atakuja nionane naye.
Sawa, lakini baada ya kuzuia mkutano ule mlimkamata katibu mwenezi wa ACT, mlimkamata kwa muda gani labda? Na nini hasa kilipelekea akawa yuko chini ya mikono ya polisi?
Hatukumkamata, tulimtaka tu aje ofisini tubadilishane mawazo, lakini kwa kumtaka pia kuuliza ile anayotaka kufanya ni jambo gani, kwa kuzuia hicho anachotaka kufanya kisifanyike. Kwa hiyo tumezuia na kufanya, na amekiri mwenyekiti wa chama hicho kwamba ameitika na hataweza kufanya hiyo press release, lakini bali na hayo alirusha kwenye mtandao.
Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia tufollow kwenye Instagram page ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.